Leo nataka nikuelekeze kidogo kuhusu utunzaji wa nywele. Namna gani mwanamke anaweza kazitunza nywele zake zikawa nzuri kabisa. Namna gani mwanamke anaweza kazitunza nywele zake zikawa nzuri kabisa bila kutumia madawa ya namna yoyote ile. Namna gani unaweza kutunza nywele zako za asili zikawa vizuri kabisa kama unavyoziona nywele zangu hapa. Ni nywele ambazo ukiangalia hata wengine unaweza ukatamani ukasema na mimi natamani nywele zangu zingekuwa kama za kwako. Inakuwaje umekuwa na nywele kama hizo? Na wengi mnatamani tu ungekuwa na tunywele kama twa wazungu ili unafanya fanya hivi, unatutikisa tikisa. Sasa mimi nataka nikuelekeze namna gani nywele zako unaweza ukazitunza vizuri, mwanamke ambaye jamii kabisa itakufurahia na manywele yako yakawa mazuri kabisa, hata wewe usijichukie, kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wakijichukia vile walivyo, ni kwa sababu tu ya kukosa elimu. Lakini ukipata elimu sawa sawa, huwezi ukajichukia vile ulivyo, huwezi ukajichukia kabisa. Lakini nataka nikupe ujasiri kidogo kwamba wewe hivyo ulivyo ni mzuri sana. Sio lazima ukaongezea manywele ambayo hayana sababu za msingi. Sio lazima ukaongezea manywele. Mimi nimekuwekea manywele haya, ni manywele ambayo yani ukiangalia yapo tu, yapo tu, yako hivi, ni nywele za asili kabisa. Ukiangalia hata hapa katikati kuna mvi zinaonekana. Kwa ni manywele tu ya asili kabisa ambayo nikiamua niachanie huku inawezekana, nikiamua niyapelekee huku, nywele za asili kabisa. Tatizo lako hujajifunza namna gani utaweza kujiamini ili nywele zako hizo zikawa vizuri na watu wakavutiwa na manywele yako hayo. Nianze na kukwambia kwamba wewe kuwa na nywele nzuri za asili inawezekana. Sababu ukiangalia mimi hata sitabiki kuchana wala sisumbuki kuzichana. Yaani hata nikishika hivi hazijawekwa dawa. Umeiona hii nywele? Yaani haijawekwa dawa, ukiishika hivi utafikiri steel wire, ni ngumu. Haijawekwa dawa wala sichanii hata hiyo blower. Sichanii kabisa na wala siendi saluni kabisa na wala sihangaiki, napaka mpaka baby care, napaka mafuta yoyote yale, hata mawesi akiwa mbele yangu mimi napaka. Kwa hiyo ni nywele ambazo na kuelekeza tu kwamba kitu kizuri unaweza ukakipata kwenye mazingira gani. Kitu kizuri unaweza ukakipata kwenye mazingira gani. Nianze kwa kusema kwamba mimi asili ya nywele yangu nitakuonyesha picha hapo, nitakuwekea picha hapo, utaiona vile nilivyokuwa. Nilivyokuwa ni mtu ambaye nipo na ulokole wangu ulikuwa wa kawaida kawaida. Nitakuonyesha vile mapicha yalikuwepo, na mimi nilikuwa kama kichacha tim tim tu, nywele zangu zilikuwa hazieleweki. Lakini baada ya kusikia mausia na nikajengwa vizuri kuhusu ibada, basi nikajikuta kabisa naanza kugeuka. Huwezi amini, unaweza kusema hivi inawezekanaje sasa ukasema eti ibada zinaweza zikabadilisha nywele? Ibada zinaweza zikabadilisha nywele, inawezekanaje? Tuambie kuna kitu kingine nyuma yake. Hakuna kitu kingine nyuma yake isipokuwa ibada tu. Mungu tu yuko nyuma ya hizi nywele. Ukiangalia katika Mithali 4 kuanzia mstari wa 9 anasema atakupa neema kuwa kilemba, atakupa neema kuwa kilemba. Hebu ngoja niwajibu kidogo wale ambao watasema oh, umeonyesha kichwa, hautaki ufunge kitambaa, haitaki ufanye hivi. Nikuonyeshe, yani katika Wakorintho 15 kama 11 hivi kama sikosei pale chini inasema kwamba umepewa, mwanamke kapewa hizo nywele ziwe badala ya mavazi. Kwa hiyo nimepewa hizi nywele ziwe badala ya mavazi. Ningefunga kilemba, ningefunga kitambaa vizuri, lakini nimepewa hizi nywele ili ziwe badala ya mavazi. Kwa hiyo kama unajua mbadala ni nini, hautauliza maswali mengi mengi sana hapo. Kwa hiyo ukisoma Mithali 4 mstari wa 10 wa 9 anasema atakupa neema kuwa kilemba kichwani Na kukukirimia taji ya uzuri. Atakupa neema kuwa kilemba kichwani, atakupa neema kuwa kilemba kichwani. Alafu anasema atakukirimia taji ya uzuri. Kitu kizuri ni kile ambacho kinatokana na Mungu. Kitu kizuri ni kile ambacho kinatokana na ibada sahihi za kukutambulisha wewe ni nani. Wewe ni nani? Ukishajijua wewe ni nani, ukishajijua wewe ni nani, huwezi kuhangaika hangaika kwamba nikimbie huku, sijui. Unajua wanawake wengi tumeshindwa hata kuzalisha vya kuzalisha vingi, ni kwa sababu tu muda tunaotumia sana kujiandaa ni mkubwa kuliko uzalishaji. Sasa mimi kwa nini nazalisha zalisha sana? Ni kwa sababu muda naotumia kujipamba ni mchache sana kuliko kutumia muda wa uzalishaji na muda wa ibada. Muda wa ibada natumia mwingi sana. Kama ni kuomba, nikikaa mahali pa kuomba basi naomba sawa sawa. Naomba sitazami nani ananiangalia. Na nikitoka mahali pa kazi kwenda kufanya kazi, basi nafanya kazi mpaka utanionea huruma. Muda wa kwenda kuchana nywele na kuziandaa basi ni dakika chache tu. Yaani kama hivi mimi hata sisumbuki, nikishafika tu ni 1 2 3. Na mimi nywele yangu yalikuwa magumu. Yalikuwa magumu sana. Yaani hata kuyachana hivi ilikuwa ni shughuli, ilikuwa ni issue kubwa. Lakini saa hizi hata sihangaiki kabisa, kwa sababu kuna neema ya ibada. Kuna neema ya ibada iliyonikirimia mpaka nywele zangu zikawa hivi. Angalia watu wa Mungu, yaani zamani nikusogezea, ningekuwa na uwezo wa kuonyesha live, yani unakuwepo na ninakuwa na wewe live na kuonyesha, ingekuwa rahisi sana kunielewa, lakini saa hizi itakuwa ni ngumu sana kunielewa kwa sababu ziko mbali na itaonyesha ni kama zimeongezewa kitu. Lakini nakwambia kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kukufanya nywele zako zikawa nzuri kabisa, hata ukipaka baby care, hata ukipaka mafuta ya kupikia, hata ukipaka nini, inawezekana. Kikubwa tu zingatia usafi. Na huo usafi, mimi nywele yangu, wanawake wengi mnao fuga fuga sio na mnasuka suka ile miweaving, kuosha hizo nywele unakuta ni muda mrefu sana. Lakini mimi nywele yangu hayapiti siku 2 nimeshaziosha. Siku 2 nimeshaziosha. Na hakuna cha kwenda kukaushia sijui blower, hakuna cha kwenda kukaushia nini. Na hizi nywele mimi sisuki. Zipo tu hivi hivi, sizisuki. Kwa wengine nyie mnaweza mkawa mnazifunga funga ili zisiwasumbue kuchana ama zisiwasumbue kukua. Kwa ninyi mnaweza mkazifunga funga, lakini kwa mimi sizifungi hizi nywele kabisa, naziacha kama zilivyo. Na kikubwa nachozingatia nikikaa ibadani nasikiliza kwa umakini sana kwamba Mungu uliyebadili mpaka nywele zangu zikawa hivi, anasema anakutia taji ya neema. Anasema hivi kwamba atakupa neema kwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzuri kama alivyonikirimia mimi. Kanikirimia uzuri wa manywele haya. Kanikirimia uzuri wa manywele haya. Manywele yangu yamekuwa mazuri kabisa, hata ukiangalia hivi, ukikaa karibu na mimi kabisa, hata mtoto wangu Wokovu yeye bado hana nywele kama hizi. Kwa unakuta nikikaa naye kila wakati ni anayashika shika tu. Hata watoto wangu nao kaa nao kila wakati tunakuta wanayashika shika. Yaani mama, nywele zako hizo. Kwa hiyo ukisoma pia Mithali 31 mstari wa 30 unasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Upendeleo na uzuri ni ubatili. Yule anayemcha Bwana, yule ndo huwa na neema, yule huwa na kibali, huwa na neema. Watu wa Mungu, tusingehangaika sana kwenda masaluni humu, unapoteza 20,000, elfu ngapi, elfu ngapi, mara hiki, mara hiki. Unashinda tu kukaa muda wa ibada tu wa kumwomba Mungu tu ambao utakutukuza wewe, utakufanya uwe mzuri. Unashindwa tu kukaa muda huo tu, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kumfanya mwanadamu. Ukijiremba utakuwa mdoli, ukijipamba utakuwa mdoli. Lakini mimi hata niende kwa hawa wazungu mnaosema wazungu, hata niende wapi huko, wakiniangalia tu hivi wataniheshimu sana kwamba umejiheshimu sana na hizo nywele zako, wala hujakimbia kimbia kutuangalia sisi. Kwa sababu mimi nikitoka kuyaosha haya manywele unakuta ni shida, yanalalia mara huku. Kwa hiyo kama wewe unayetamani kuyafanya hivi kama wazungu, basi na mimi ningekuwa nayafanya fanya hivi kama wazungu, lakini wala nywele zangu mimi zimejaa neema na utukufu wa Mungu na ibada nyingi ya kutosha. Namna ya kutunza.
Nywele. Mche Bwana, zioshe nywele zako vizuri kabisa, zipake mafuta. Kama zinakusumbua kukua, basi yafunge funge makonga ili ziwe zinakuwa, lakini nywele zako zina utukufu zaidi, zina utukufu zaidi, zina Mungu zaidi, zina neema zaidi. Kitu chako cha asili kina nguvu zaidi. Ukisoma mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa, amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ukisoma katika Wimbo Ulio Bora, wewe acha nizichane chane tu hivi, sio kwa mbona sasa hautulii unachana chana, nipo na kuonyesha uzuri unaotokana na ibada. Ukisoma katika Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza na mstari wa 5 anasema, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri mfano wa hema ya Kedari, kama mapazia ya Sulemani. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Mimi ni mweusi mweusi, achana na mimi sio mweusi mweusi, ingawa ni mweusi mweusi, lakini ninyi mnaojiita weusi msidharau rangi zenu, mkatamani rangi ambazo za watu wanaojiita ni weupe. Msitamani hizo rangi za watu ambao wanajiita ni weupe, mkaenda kuchukua mafuta ya Kongo mkaanza kujichubua chubua ili na wewe uwe mweupe. Wala anasema hapa, tazama mimi ni mweusi mweusi, lakini ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Uzuri hauko katika weupe. Uzuri uko katika neema ya Kristo, kumcha Mungu, kutunza tabia zako, kujitunza wewe, kujiweka sawa. Yani kujiweka sawa kwako ni wewe kukaa ibadani, kusikiliza mausia ya Mungu ambayo yatatakatisha moyo wako, kisha moyo wako unaenda kutakatisha mpaka sura yako. Huwezi amini, yani mimi sikuwa hivyo watu wa Mungu. Mimi nilikuwa na mashavu imetunatuna, imekaa huku, imekaa kushoto, mara kulia. Mi kama ni michunusi mipana mipana ile mikubwa mikubwa ile nilikuwa nayo mingi tu. Kama ni minywele ilikuwa kama kichaka, ilikuwa hazijapangika kabisa. Lakini leo hii nina uwezo wa kumtukuza Mungu kupitia hata mikono yangu. Nikasema jamani, angalieni mikono yangu. Yaani haina kemikali yoyote ya kujichubua. Nikakwambia angalia mikono yangu hii, inamcha Bwana. Nikakwambia angalia nywele zangu zinamtukuza Bwana. Nikikuonyesha mguu wangu ndo usiseme kabisa. Wale wanaotamaniki kuvaa nguo fupi ili waonyeshe mguu, basi wa kwangu umejaa. Shuleni huko enzi hizo walikuwa naita mguu wa bia. Sijajua mimi mguu wa bia ni nini, lakini walikuwa wanauitaga mguu wa bia. Yaani ni mnene mnene, umejaa na unang'aa na ni mweupe, ukiuvalisha sendo unakaa vizuri. Kwa hiyo hivyo vyote ningeweza kuvitumia kufanya ukahaba wa staili yoyote ile, lakini maisha yangu nimeyageuza kuwa utukufu kwa Kristo. Yote hii nakwambia ni wanadamu wote turudi katika asili zetu, tukae katika Mungu. Hakuna uzuri mwingine unaoweza ukaupata na ukaonekana ni mzuri isipokuwa uzuri wa kumcha Bwana tu. Huu ndo uzuri wa kweli. Nikuonyeshe kitu kingine hapa. Na tazama, ni mweusi mweusi, usijidharau kwa weusi wako. Wewe ni mweusi, ni Mungu kakupa ukawa mweusi. Ni Mungu kakupa hizo nywele zikawa kipilipili. Ni Mungu kakupatia hizo nywele zikawa kama sijui za nini. Lakini ukiongeza ibada, kuna watu wengi wamekuja hapa, wengi wamekuja wamesema, sasa inawezekanaje nywele mimi zangu zikabadilika zikawa nzuri? Kuna watu walikuja nao wametunatuna mashavu yako kushoto na kulia, lakini walipofanya ibada sawa sawa, nywele zao mpaka sura zao zikarudi zikawa vizuri. Kwa hiyo inawezekana sana sana sana. Usijiangalie rangi yako ulionayo, bali angalia vile Mungu amekuweka uwe utukufu kwake. Kila mtu kaumbwa kwa mfano wa Mungu. Anasema katika Ezekieli 32 mstari wa 19, anasema umemshinda nani kwa uzuri? Nasoma A tu. Umemshinda nani kwa uzuri? We unayejiita mimi ni mzuri, alafu uzuri wako unaenda kuufanyia ukahaba. Unajiita mzuri alafu unaenda kujipanga mahali ili ujiuze. Unasema mimi mzuri kwa sababu ya hiyo mikopekope uliyoongeza. Yaani watu wanawake, wanawake ni shida sana. Mimi mzuri, unasema ni mzuri kwa sababu ya makope uliyoyaongeza, makope. Mimi nafikiri mtu ambaye ajisifu kwamba ni mzuri ni yule ambaye hajaongeza chochote, alafu ana ibada, ana Mungu juu yake. Kwa sababu uzuri wowote utakaofanyia ukahaba, imeandika Biblia hapa, Kwamba uzuri wowote, uzuri wako unaenda kuufanyia ukahaba. Uzuri wowote ule ambao utakupelekea wewe wanaume wakakutamani kwa zinaa, ujue huo uzuri sio. Lakini uzuri wako unatakiwa utumike, wanadamu wote wamrejee Mungu, wapende Mungu, wamrudie Mungu, waache tabia mbaya. Wapende, waseme, kumbe na mimi kama na, yani, kumbe na mimi nikitaka niwe mzuri tu wa nywele, kumbe niache tabia mbaya hizi naweza nikawa na nywele nzuri. Inawezekana ndugu, inawezekana. Walikuja watu makahaba hawafai kabisa, wakutupwa. Walikuja na vinywele viko kimoja kimoja, kiko kule na kule. Lakini leo hii nywele zao zimeota, ziko vizuri kabisa kupitia ibada. Kwa hiyo nikwambie kwamba Biblia hapa inasema umemshinda nani uzuri? Umemshinda nani uzuri? Usiwatishe weusi weusi ukasema umeshinda uzuri. Usitutishe watu kama sisi ukasema umetushinda uzuri. Naamini kabisa uzuri wa kweli ni ule unaotokana na ibada. Lakini nakufundisha kwamba namna gani nywele zako zinaweza zikawa bora na nzuri kabisa za kupendeza, zikawa nzuri kabisa, usitabike nazo, usihangaike nazo, nzuri kabisa. Wewe fanya ibada. Fanya ibada. Ukishafanya ibada vizuri kabisa, nywele zako zitakuwa vizuri. Ni manywele yangu haya ambayo natamanigi kila mtu angekuja. Najua tu kuna watu wengi wamekuja kuhiji kwa ajili ya nywele zangu. Wamekuja kuangalia tu hivi inawezekanaje manywele yakawa hivyo alafu yasiwe na dawa. Inawezekanaje? Kuwezekana inawezekana sana sana. Ukitaka fanya ibada kwa usahihi. Wako wengi watashuhudia pia kulingana na vile Mungu amewasaidia. Nywele tu zikabadilika. Ni vipilipili vile vile, lakini nywele zimebadilika. Jiheshimu vile ulivyo. Mungu anakuthamini, anakupenda. Ni mweusi anakupenda, ni wa njano anakupenda, ni wa staili gani anakupenda. Usianze kuongeza ongeza vitu vingine ambavyo havina sababu za msingi kwa ajili ya kujifanya uwe mzuri. Anasema kwamba ni nani amekufanya, ni nani amemshinda kuwa mzuri, amemshinda kuwa ni, anasema umemshinda nani kwa uzuri? Wewe unayejiita mzuri, umemshinda nani kwa uzuri? Kwa hiyo mzuri wa kweli ni yule atakayefanya ibada na kujitunza kwa tabia zake njema, basi zikawa vizuri kabisa. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi ninyi nyote mnaopenda kumcha Bwana na kubaki na asili yenu kwa ajili ya kumheshimisha Mungu akatukuka kwenye dunia ambayo imeharibika kwa sasa. Amen.